Waziri wa Interior, ile gazettement alifanya jana usiku ya protection of Masalani campus ya anasema ya intelligence, hiyo kitu atupilie mbali, ama sisi tutaenda kotini na tunasimamisha, hata kama mimi si bunge huko, tunaenda kotini tunaambia Murkomen that is wrong. Lakini ndugu yetu vile anaendesha, vile anafikiria, sio vile anatakiwa afikirie. He is not performing professionally kabisa, he is not. Ni chungu sana niongee kuhusu brother yangu atolewe kazi ama nichochee, lakini ile uchungu ambayo inatokea upande yangu kama mimi kama mbunge wa hapa ndio yanazidi kuhusu kuliko brother yangu, na nampatia yeye saizi ilani, nampatia yeye wasia, nampatia yeye wasia kabisa. Jana usiku aligazette Masalani kama a protected area, hata kuwa kwa hiyo cheo ya intelligence for the next 3 years. Akimaliza ni muda kidogo tu, amemaliza tatu mbili itaisha. Sisi tunajua uchungu ya kijiji Galai. Sisi tunaelewa mambo ya emergency. Sisi tunaelewa mambo ya protected areas. Sisi tunaelewa uchungu tulipitizwa tukiwa na maximum security. Sasa wewe ukisema umejenga boma nzima, hata mtu anapoingia anaambiwa ya kwamba lazima achukue ruhusa from the head director of DIG, director of intelligence. Sasa unatuambia nini? Unatuambia kwamba nchi yenu area hiyo yote ni protected. Juzi walikuwa 40 kilometers Masalani from here. Bura is 40 kilometers Masalani from here to Masalani. And you have created a maximum security protected area gazetted. That means sisi tunaona tu ni Guantanamo Bay. Hakuna difference. Hakuna difference. Kwa nini wanaleta maximum security hapa? What is the use? That will attract, hiyo sasa itavutia wale magaidi. Itavutia kabisa. Inasema hapa sasa kuna maximum security, lazima tuende tufanye kazi kuzi. You can't add an assault on an injury. Wezi. Ni chungu sana niongee hiyo. Sitaki watu wetu, na yeye tunamwambia sasa yeye atakuwa pale for 3 2 4 years. Atatoka. And we know the Kenyan government. Na tunajua serikali ya government hiyo maximum security ambayo imejengwa sasa protection area itatumia tu kuumiza watu yake, na sasa yeye haiko kwa chea. Tunaambia serikali hatuchagua serikali ya UDA under idhini of Ruto. We will only support you, Mheshimiwa Ruto, His Excellency, and your government as a UDA member of parliament. We will only support you if you do development for us. We will only support you if we are not segregated. If anything that reminds us of emergency laws and marginalization comes under your government, we will not support you. Tunaambia His Excellency William Ruto, tafadhali ongea na waziri yako Murkomen, mwambie ya kwamba atoe hiyo protection area ya Masalani. Hatutaki hata kama watu wa Ijara wanataka. Sisi watu wa Fafi hatutaki na tutaenda kotini.